Akanikata kichwa, akanikata mkono, akamalizia mgongo.
Judy Wairimu aliolewa akiwa na umri wa miaka 16 na hakuwahi kufikiria hata siku moja kuwa aliyempenda na kumlinda atamfanya kilema. Judy anakumbuka jinsi usiku mmoja mwaka wa 2015 ulivyobadili maisha yake baada ya kugombana na mmewe.
Vyenye aliingia huwa anauliza habari zenyu, hakuuliza mtu. Kuliko akalie kiti, aliingia akakalia meza na alikuwa na shopping ya kutoka 500. Akawekelea shopping kwa meza, akakalia kwa meza na akaweka panga kwa miguu. Akaanza kutusiana nyumba hii ingine. Vyenye alitusiana nikafika mahali nikamuuliza, si mtu huwa anakunywa pombe unapeleka kwako? Yaani sasa unauliza majirani nini? Nikamwambia asubuhi yake nitaamkia kuambia mwenye nyumba. Huyo mzee hakuniambia umesema vizuri ama vibaya. Akaamka na panga yake na akaanza kunikatakata.
Baada ya kumkata Judy, mumewe alimwacha akate roho. Hata hivyo, Judy aliokolewa na majirani, aliuguzwa hospitali kwa muda wa miezi miwili. Tukio hilo limebadili kabisa hisia zake kuhusu mapenzi na ndoa.
Sasa mahali nilifika, sitaki mwanaume juu hata tunaongea na mwanaume, mkiongea ninasikia uoga. Juu hujui huyo mwanaume atakuwa nini. Unaona tu kama ni yule yule.
Wanawe ambao wanaonekana kukerwa na ukatili wa baba yao ambaye alimtelekeza mama yao akiwa na ulemavu, wanasema wanapitia wakati mgumu kimawazo na wanafedheheka katika jamii.
Natamani hata mimi kujua huyo baba ni mgani, juu mimi namchukia maisha yangu yote, hata sitakai kumuona. Huyo mwenye alituharibia maisha yetu. Juu angeacha mama, angemwacha tu hapo mahali alikuwa, tungekuwa poa at least.
Mimi tukiongea na marafiki zangu, nikiona wako na mama zao wako na mikono miwili, wananicheka sometimes wakiniambianga huwa nateswa na makazi. Mimi huwa siongei nao sana kwa sababu huwa nakasirika.
Judy hawezi kukimu mahitaji ya wanawe kutokana na hali yake. Waajiri wamedinda kumpa kazi. Yeye hutegemea wahisani kulea na kuwasomesha wanawe.
Mtu yoyote mwenye ataweza sikia huruma ya kunisaidia juu ya watoto wangu, nitaweza tu kuhitaji biashara, nitaweza tu kuhitaji mpaka mahali ya kuishi na watoto wangu, ndio niwache stress za kushinda nikipewa manotice ya kila saa.
Kituo cha uponaji ukatili wa kijinsia GVRC ni kitengo cha hospitali ya Nairobi Womens kinachohudumia waathiriwa wa ukatili kijinsia nchini. Afisa mkuu mtendaji Alberta Wambua amesema kuna haja ya vitengo tofauti kushirikiana katika kuhakikisha wanaodhulumiwa wanapata haki.
Most of our cases are sexual violence cases at 76%. Though we also get physical assault cases. In the last year, we had it at 29%. A lot of the survivors are not also able to go back to normalcy because of the proximity, for example, to the alleged perpetrator. So these shelters are to enhance access and serves the GVRC purpose of getting the survivors and their families back to normalcy.
Kufikia sasa, Judy hajapata haki. Kituo cha GVRC kupitia Alberta kimewataka waathiriwa wajitokeze badala ya kujificha nyumbani ili wawe wakipata nasaha.
I like to mention that a lot of the survivors we get will just present as physical violence, will not come because it's a slap or a kick. They'll come when it's severe cases.
Mombi Wambogo, Runinga ya K24.